Kauli hiyo ya Chama cha Mapinduzi CCM imetolewa na katibu mkuu mstaafu wa chama hicho Mzee Yusufu Makamba katika eneo la Kilindi mkoani Tanga, na kuongeza kuwa mtu yeyote anayetumia udini kutaka ridhaa ya Watanzania kuliongoza taifa hafai kuwa kiongozi, kwa kuwa udini ni mbegu mbaya ya uchochezi inayoweza kuleta machafuko nchini na kusababisha amani iliyojengwa kwa takribani nusu karne kutoweka.
Aje hapa abishe. Hivi mnaweza kumchagua kiongozi mwenye udini namna hiyo? Si mnaipasua nchi?
Naomba mtu huyo tumlani sana, anataka kutuletea majanga makubwa katika nchi yetu. Hatuwezi kumchagua rais kwa sababu ya dini lake. Mheshimiwa yule kasema jana, lakini tunaomba vyombo vya kimataifa vinavyoangalia uchaguzi huu vianze naye kwanza. Tume ya uchaguzi itoe tamko rasmi mtu anayefikia kuhubiri udini kwa ajili ya kuomba kura za urais.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ametoka mkoani Morogoro kuelekea Handeni mkoani Tanga kupitia Kilindi kwa kutumia barabara ya vumbi, ameendelea kuwasisitiza Watanzania kuilinda amani ya Tanzania kwa kuwataka wananchi kumpa kura za ndio ili akapambane na baadhi ya watu aliowafananisha na viroboto wanaowafanya Watanzania kukosa usingizi kutokana na kukosekana kwa uadilifu na nidhamu ya matumizi ya maliasili pamoja na rasilimali za taifa.
Tusije tukadanganywa tukafanya mabadiliko ya ambayo hayana tija. Jamani, yaani wewe uwe na kitanda chako, kwa bahati mbaya pakaingiamo kunguni wawili, unakichukua kitanda unakwenda unakichoma moto, si unawatafuta hao kunguni unawaua, ubaki na kitanda chako ulale sawasawa. Hicho ndicho nataka mfanye, na mimi nataka niwasaidie kuwatafuta hao kunguni, tuwachome, tuwamwagie maji ya moto, tubaki na kitanda chetu, kitanda chetu Tanzania, kitanda chetu chenye amani, kitanda chetu chenye upendo, tuweze kuishi kwa kushikamana kwa umoja wetu.
Nao baadhi ya wananchi wakiwemo wafugaji na wakulima wamemtaka Dr. Magufuli akiingia madarakani kurejesha mashamba makubwa yanayohodhiwa na baadhi ya watu wakiwemo viongozi waandamizi, lakini pia kuwapatia maeneo ya ufugaji na kulima ili kuondoa migogoro ya ardhi iliyopo hivi sasa. Emmanuel Buhohela, ITV, Handeni, Tanga.